Mwaka huu watoto 500 watakao kuja hapa, lakini kama ambavyo mmeona walimu wameshafika na wanafunzi wapo, na sisi tunataka watoto hawa waanze kusoma leo. Tumeelewana eh? Kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza watoto waanze shule mara moja. Sisi kwa wilaya yetu ya Kinondoni wanafunzi wote kabisa ukijumlisha na hawa 500 wa hapa ni wanafunzi 14,650 wote, na madarasa yanayohitajika ni 293. Lakini madarasa tuliokuwa nayo pamoja na haya ya kwenu 9 ni madarasa 312. Kwa hiyo madarasa kwa wilaya yote yanatosha na walimu wapo tayari kwa ajili ya kuwafundisha watoto. Sasa kwa sababu shule hii ni mpya, pamekuwepo kidogo na mkanganyiko. Na hii inatokana kwa sababu hatukuwa na maelezo mazuri sana awali kwamba hii shule kweli tarehe hii itafunguliwa. Sawa, lakini wenyewe mnajionea hapa shule iko tayari. Sawa. Kwa hivyo watoto wale hawakuwa wengine wamepangiwa hapo moja kwa moja. Walipelekwa Salma Kikwete, Kijitonyama pale Science, na wengine wamepelekwa Turiani, kwamba ikitokea hapa shule haifunguliwi watoto watasoma kule. Lakini kwa kuwa madarasa yapo tayari, walimu hawa mmewaona, kuna sababu tena? Hakuna. Kwa hiyo ndo tukasema tuwaambie wazazi, shule hii tunaanza, watoto hawa waletwe hapa wasome kuanzia sasa. Tumeelewana eh? Na mambo mengine haya yatafuata.
Okay. Watoto walipangiwa Kijitonyama, ambapo tukaenda tukaja hapa shuleni tukapewa barua, tukaenda Kijitonyama. Kwenda Kijitonyama pia tukapewa barua, tukapewa maelekezo, kanunueni hiki na hiki na hiki kwa ajili ya watoto. Tukawa tumekamilisha kila kitu na hela zenyewe tumekopa. Lakini kilichotushangaza zaidi, watoto wale wameenda leo wamerudishwa, wameambiwa nendeni Muhalitani mkasome pale, na uniform hizo hatuzihitaji. Tutapata wapi pesa za uniform za kuwabadilisha hao watoto?
Mkuu wa wilaya, lakini pia na viongozi wengine wa wilaya. Hao watoto ambao tayari wanazo uniform ambazo hazifanani na zile walizokubaliana za shule hii, watasoma na hizo uniform zao. Uniform ambazo wanazitumia watasoma. Nafikiri mwakani sasa itakuwa ni muda wa kuweza kubadilisha.
Mheshimiwa Rais ameelekeza, na saizi tulikuwa na mkuu wetu wa mkoa hapa, mtoto awe ana sare awe hana sare, huyo aje asome. Tumeelewana? Kwa hao watoto ambao mmeshawashonia sare nyingine, wala hata msipate shida, wataendelea na kusoma. Na wala hata usipate hofu kwamba sasa nitaambiwa nibadilishe. Utabadilishaga polepole. Sasa kwa kuwa uongozi wa shule uko tayari hapa, itakuwa sasa ni ninyi mnakaa na uongozi wa shule ni namna gani mnaendelea mbele polepole. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo wala msiwe na hofu ya hizi sare, wala ukasema sasa mimi naenda kufanya wataendelea kusoma. Kwanza wamependeza sana, kweli si kweli? Watoto wamependeza, hawajapendeza? Watoto wako tayari kusoma, wako tayari? Sasa tunachofanya, kwa sababu tuna shule kama 4 hapa, tuna Salma Kikwete, Kijitonyama Science, tuna Turiani na shule zingine, lazima kuwe na utofauti wa sare ili tuweze hata mtoto akikutikana anafanyiwa kitu kibaya barabarani amevaa sare fulani, unasema huyo ni wa shule fulani. Lakini kwa sababu imeshatokea hiyo, wala haitupi shida. Kikubwa ni mtoto aingie darasani na asome, hayo mengine atafuataga polepole.
Mimi nilikuwa na jambo moja tu la kushauri, kwa sababu ndo mwanzo wa vijana wetu ndo wameanza form 1, lakini baadhi ya walimu ambao wamejitambulisha hapa, naona kama vile idadi ile ya wanafunzi ambao wametajwa 500 na hivi, katika ile idadi ya walimu waliokuwepo itaweza kukidhi mahitaji yale watoto wetu kweli?
Majuzi tumemsikiliza waziri wetu wa TAMISEMI Amesema kuna ajira ya walimu 23,000 zitatoka, wataajiriwa nchi mzima. Kwa hiyo na sisi pia tutapata hao walimu. Hawatoshi kwa wilaya yetu, tuna upungufu hasa wa masomo ya science. Sawe, na serikali inaendelea kuajiri kidogo kidogo kadiri inavyopata nguvu. Kwa hivyo kutosheleza kabisa sasa hapa watoto wawe na walimu wote, hatuwezi tukasema huo uongo, hawatatoshea. Lakini tunashukuru kwamba serikali bado inaendelea na jitihada za kuajiri walimu, na sisi tukipata huo mgao wanakuja hapa. Lakini walimu hawa wanajua namna ya kukava yale magepo, kufukia yale mapungufu ambayo yapo. Sehemu nyingine, saizi tumetoka pale Oysterbay Sekondari, wamechukua vijana ambao wana taaluma ya ualimu, hawajapata ajira, wapo kwenye mitaa yetu humu, ni wadogo zetu, ni watoto wetu ambao pengine na hata hapa wapo kwenye maeneo haya. Hawa utawekwa utaratibu mzuri, kusimamiwa na mkurugenzi, wanakuja hapa, wanajitolea, wanafundisha. Hiyo ndio namna ambayo imekuwa ikitumika kupunguza upungufu wa walimu. Lakini tuhakikishie shule hii kama ambavyo nimesema inaanza, na walimu kama ambavyo mmeona hapa wameshakuja. Kwa hiyo hakuna hata mtoto ambayo atashindwa kusoma, atakosa kupata madarasa. Na nyinyi mna bahati, wanafunzi walimu wa masomo yote tayari tumeona wako hapa, hata yale masomo ya sayansi. Kwa hiyo tuwaambie na wenzetu ambao hawajaleta watoto hapa, asimfiche mtoto kwa sababu ya ulemavu, asimwache mtoto kwa sababu anadhani pengine ada bado ipo au pengine kutakuwa na michango mingi. Hapa hakuna michango, na miundombinu hii ni kwa wenye ulemavu na wale ambao hawana ulemavu, watoto wote. Tuwaambie wazazi wawalete hapa, kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ameshatengeneza miundombinu na ameleta walimu tayari kwa watoto hawa waweze kusoma na hivyo kuondoa ile adha ya watoto kwenda umbali mrefu. Muhalitani oye! Wazazi oye!